Kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na tatizo la allergy lilikuwa linanisumbua takriban miaka 3. Nilikuwa nikianza nikila nyama, yani kitu chochote kile kinachotoa damu nitakachoingiza kwenye mwili wangu, nilikuwa na vimba na kuwashwa. Hiyo hali ilinitesa, nikapelekwa hospitali, nikapimwa, nikatumia dawa za allergy, lakini hiyo hali haikukata. Lakini nikaa kabla sijaokoka, baada ya kuokoka hiyo hali ikaanza kuniachia taratibu, ikawa tu inatokea, kuna wakati mwili wote unapata jasho, yani natoa jasho. Kwa hiyo hali inaponitokea unakuta na washwa, yani kama vile nimemwagiwa upupu kwenye mwili wangu. Na washwa, naweza nikajikuna zaidi ya nusu saa au lisaa. Wakati mwingine ilikuwa inapelekea hata nashindwa kwenda kazini. Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, toka nilivyohudhuria kwenye semina nimeweza kumwona Mungu akinitendea miujiza. Hiyo hali imekata, sasa hivi ni mzima kabisa, yani siumi kitu chochote.
Nyama unakula sasa nyama?
Nakula kila kitu sasa hivi.
Nyama unakula, samaki unakula?
Kila kitu nakula hadi dagaa.
Yaani si ulikuwa unakuwa usile nyama.
Nilikuwa sili nyama.
Pigie Yesu makofi tafadhali.
Na vile vile napenda kumshukuru Mungu pia, nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la presha ya kushuka.